Tuna furaha katika Bwana. Je, kuna mtu ako na furaha ndani ya nyumba ya Bwana? Ah, nyosha mkono, shangilia Yesu. Wajua, nataka tujifundishe, hata kama umetoka nyumbani ukiwa katika hali gani, ukifika hapa, hata kama ulikuwa unazuiliwa na mzee, unaambiwa uende leo, uende nini, niko hapa leo ndio nimepata off, na unaenda na ukatumia nguvu ukakuja. Ukifika hapa sawa, yani jiachilie mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana anataka tukiingia katika nyumbani mwake tuwe na furaha, tuwe na tabasamu. Haleluya! Kwa hivyo nataka niingie moja kwa moja kwa ajili wakati wetu. Ibada ya kuweka, wameongezeka watoto wakfu. Kufikia jana niliambiwa kuna mwingine pia ambaye alipita kabla hajawekwa wakfu, hata kama anatembea, lakini mzazi wake akasema anamleta leo all the way from Mazera, na mimi sikuwa na pingamizi yote. Dedicating our children to God. One of the most important decisions Christian parents should make is to dedicate their children to the Lord at an early age. Jambo muhimu kabisa, uamuzi muhimu mzazi yoyote anayeweza kufanya ni kuleta mtoto ama kupeana mtoto kwa Mungu akiwa katika umri mdogo, kulingana na maandiko. Tunapompeleka mtoto ama tunapompeana mtoto kwa Mungu, inamaanisha kwamba sisi ama wazazi wamemtambua Mungu kama ndiye aliyewabariki na mtoto huyo. Namba 2, wamepeana maisha ya Mungu, ya mtoto iwe chini ya utawala wa Mungu, chini ya uongozi wa Mungu, chini ya ulinzi wa Mungu na chini ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na tatu ni kwamba umemruhusu Mungu ili aongoze huyu mtoto akue kulingana na neno la Mungu na njia zako na njia zake, ili akaweze kujua njia za Bwana. The purpose of the prayers of dedication is to ask God to bless and set apart a person for his purpose. The blessings of dedication are position, protection and provision, kama vile nimetangulia kusema. Dedicating our children to God, praying that God will call them to his kingdom at the early age. Kama vile tunavyoona watoto wetu wanapokuja Sunday school na kupenda mambo ya Mungu. Wajua, usipomfundisha, ukishampeana akiwa mdogo, kile ambacho umepanda hakitatolewa, ama kile ambacho tunaweka ndani ya mtoto huyu siku ya leo hakitatolewa na shetani. Ndio unaona watoto wa Israeli wakizaliwa walikuwa wanashikwa masikio. Hata watoto mama mdogo, unajua wewe, watoto wa Israeli walikuwa wanaambiwa Mungu wetu ni Mungu mmoja, ndio Mungu mwenye uweza. Usije ukasahau mtoto amezaliwa mdogo. Mungu ni Mungu Baba, sisi ni ukoo wa Bwana, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wabarikiwa, sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Ndio unaona watoto wa Israeli hawawezi kugeuka kabisa. Ni faida gani tunapata wakati tunapopeana watoto kwa Mungu? Faida ya kwanza, mtoto anabarikiwa, Mungu anaachilia divine protection, na Mungu anapeana mwelekeo wa maisha ya mtoto huyo. As a Christian parent, by dedicating a child to the Lord, you are acknowledging your need for God in your family. Nimetangulia kuisema kwamba unamhitaji Mungu ili akaweze kuwa mtawala katika maisha ya familia yako ama katika maisha ya mtoto wako. Zaburi 127 inasema, unless the Lord builds the house, those who build it labor In vain. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. See, children are a heritage from the Lord, and the fruit of the womb is his reward. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao nyumba wanafanya kazi ya bure. Mungu asipolinda mji, aulindaye mji anafanya kazi ya bure. Inamaanisha nini? Lazima kila kitu tumpeane, tumuhusishe Mungu. Hawezi, hata kama tunajaribu kudiscipline watoto, lakini inategemea mkono wa Mungu, nguvu za Mungu kuweza kumfanya mtoto akue katika akiwa na hofu ya Mungu ndani yake na akue katika njia za kiungu. Kwa hivyo ndio sababu leo tunampeana mtoto, yani tunamhusisha Mungu ili akaweze kulinda maisha ya mtoto, ili akaweze kuongoza maisha ya mtoto katika njia inayofaa, ili akaweze kubariki mtoto, ili akaweze kutenga mtoto na mambo ya kifamilia na madhabahu ya ukoo na madhabahu ya misingi ya kifamilia, ili akaweze kulinda mtoto dhidi ya nguvu za wachawi na waganga ambaye hawana adabu, huona wivu na wa familia za wengine. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 3 kwamba wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hivyo hii ni thawabu ambayo Mungu ametupa leo kuja kumweza kumshukuru katika nyumbani mwa Bwana. James ama Yakobo chapter 1 verse 17. Every good gift and every perfect gift is from above. Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of the lights, with whom is no variability or shadow of turning. Naipenda sana. Yaani Mungu anapeana vitu vilivyo kamilifu, vitu vilivyo vyema. Ndio maana anasema kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa mtoto akiwa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na baba wa mianga anasema kwamba hakuna kitu cha kuweza kubadilika. Mungu ataingilia kati, Mungu anachukua usukano, na Mungu atakuwa Mungu, atakuwa mlinzi na atakuwa kila kitu katika maisha ya mtoto, kwa sababu everything created by God is good. God's people should enjoy God's gift. Lazima tufurahie. Ndio sababu tuko hapa leo kusaidiana na wapendwa kufurahia na kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri, kwa zawadi nzuri ambaye ametupa iliyo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona shetani akijaribu kuingilia mtoto, tunamwambia Bwana, tunamwambia shetani, Mungu alitupa kitu kilicho kamilifu. Wewe hauna uwezo katika maisha ya mtoto. Wazazi, jukumu la wazazi katika Proverbs ama Mithali 22:6 nasema, train a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Tuwalee watoto katika njia ipasayo. Njia gani ipasayo? Njia ya kiungu. Mtoto akifikia stage ya kwenda Sunday school, anza kumpeleka Sunday school, ajue kwamba watu huenda kumwabudu Mungu. Mtoto mnapomwanzisha Sunday school, anza kumfundisha kwamba watu hawaendagi kwa Mungu mikono mitupu, mpe sadaka. Hata mtoto akikua atajua kwamba watu huenda kanisani na sadaka, watu humpa Mungu sadaka, humtolea Mungu sadaka. Nafurahishwa sana Pastor Moses. Huyu mtoto wake mdogo alimzoesha, hata saa hii ndio kanatembea. Watu wakianza wakati wakisikia sadaka, yeye ndio wa kwanza kwa babake. Amejua kwamba watu wanatoaga sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi sana hata juzi niliona wa Nelson pia.
Katika age hiyo amemfundisha, wakiwa wanatoa, unaona anampa, anamleta, anamwambia weka hapa, weka hapa. Sasa kile ambacho unapanda kwa mtoto sahihi, basi mtoto atakuwa akiwa nacho. Na age hii ambayo watoto wako nayo, kile ambacho akishavuka kumbadilisha ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.